Habari tena mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, ni mimi wako mwandaaji na mtayarishaji wa vipindi ambavyo vinakuja kukuelimisha, kukufahamisha na kukujuza kuhusu mambo mengi yanayohusu teknolojia, sayansi na habari za historia. Leo tunaenda kujifunza kufahamu bahari kubwa zaidi kuliko bahari zote duniani. Ni mimi wako mwandaaji, naitwa Ezra Robert, ni ambaye nakuletea sayansi na teknolojia na habari kwa lugha ya Kiswahili. Tunaenda kuitazama bahari kubwa zaidi duniani yenye kina kirefu na yenye ukubwa wa upana kuzidi bahari zingine. Kwanza, kipindi chetu kinaanza na historia fupi. Historia hii itaenda kukufanya we mtazamaji uweze kufahamu na kujua chimbuko la bahari na dunia yetu, kwa nini bahari kubwa ilitokea kuzidi maeneo mengine. Kama tunavyojua, dunia yetu ilikuwa ni mduara, lakini dunia yetu iliumbwa ikiwa ni dunia yenye upande wa maji na upande wa ardhi. Upande wa ardhi uliitwa Pangea na upande uliokuwa na maji uliitwa bahari. Kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, volkano na matetemeko ya ardhi yalisababisha bahari ikapasua eneo kubwa la ardhi na kutengeneza mabara na maeneo ya maji ambayo tunayoita bahari kwa sasa. Kama tunavyofahamu, 100% ya dunia imegawanywa katika eneo, 71% ikiwa ni upande wa maji na 28% ikiwa ni upande wa ardhi na 1% ikiwa ni upande wa barafu. Leo tunaenda kuitazama bahari ambayo ilikuwa bahari kuu, bahari iliyokuwa ina upande wa ardhi uliokuwa chini ya bahari. Bahari hii iliyogawanyisha maji au vijito au vijiji vya bahari kutoka katika eneo kubwa ni bahari ya Pasifiki. Bahari ya Pasifiki ni bahari ya tano duniani, ni kubwa zaidi na eneo la kilomita za mraba milioni 60.06 ambayo ni sawasawa na kilomita za mraba 155.557 milioni. Na kutoka katika bahari ya Arktiki kaskazini hadi bahari ya kusini ya Kusini. Pia inakaa kati ya Asia na Australia na kati ya Asia na Amerika ya Kaskazini na Australia na Amerika ya Kusini. Haya ndio maeneo bahari ya Pasifiki imekaa. Pamoja na eneo hili, bahari ya Pasifiki inashughulikia juu ya 28% ya uso wa dunia na ni kwa mujibu wa Factual World Fact Book ambayo ilitoa taarifa hiyo. Bahari ya Pasifiki inaingizwa katika mikoa ya kaskazini na kusini mwa Pasifiki na Equatoria inayohudumia kama mgawanyo kati ya maeneo mawili ya dunia. Kwa sababu ya ukubwa wake mkubwa, bahari ya Pasifiki iliundwa mamilioni ya miaka iliyopita na ina topografi ya pekee. Pia ina jukumu kubwa katika hali ya hewa duniani kote na katika uchumi wa leo tunaweza kuutumia. Tunapoiangalia bahari ya Pasifiki, tutaanza kuangalia mfumo wa jiolojia wa bahari ya Pasifiki. Inaaminika kuwa bahari ya Pasifiki iliundwa miaka 250 milioni iliyopita baada ya kuvunja Pangea iliyojengwa nje ya bahari ya Panthalassa iliyozunguka kwa ardhi ya Pangea. Hakuna tarehe maalum wakati ambapo bahari ya Pasifiki ilipanda Hata hivyo, hii ni kwa sababu ghorofa ya bahari hujiandaa mara kwa mara ikiwa inakwenda inakaribiwa na vazi la dunia kisha kulazimika tena kwenye vijiji vya bahari. Kwa sasa sakafu ya kale ya bahari ya Pasifiki inajulikana kama ina umri wa miaka milioni 180. Kwa suala la jiolojia yake, maeneo ambalo linazungukwa na bahari ya Pasifiki huitwa pembe ya moto ya Pasifiki. Eneo hilo linapewa jina hilo kutokana na kwa sababu eneo hilo huwa latoa volkano na tetemeko la ardhi kwa asilimia kubwa sana katika upande wa ardhi ya dunia. Pasifiki inakabiliwa na shughuli hii ya kiolojia kwa sababu ya bahari yake inakaa juu ya eneo ya mchango ambao mipaka ya safu za dunia hulazimika chini ya wengine baada ya mgongano. Pia kuna sehemu fulani za shughuli za volkano za hotspot ambalo magma hutoka kwa mstari wa dunia hulazimika kupita kando ya kuunda volkano ya chini ya maji ambayo inaweza hatimaye kuunda visiwa vya Seamounts. Baada ya kuangalia mafunzo na jiolojia ya bahari ya Pasifiki, sasa tuangalie topographic ya bahari ya Pasifiki. Bahari ya Pasifiki ina eneo la aina nyingi ambalo linajumuisha miamba, minyororo ya muda mrefu ambayo hutengenezwa na volkano na hotspot chini ya uso wa dunia. Mfano wa seamount hizo zinazokuja juu ya uso wa bahari ni visiwa vya Hawaii. Vipindi vingine wakati mwingine chini ya uso wa na huonekana kama visiwa vya chini ya maji. The Davison Seamount ya pwani ya Mantel, California ni mfano mojawapo tu ya vipande vya bahari vinavyopatikana katika eneo la chini ya maji ya bahari ya Pasifiki. Hizi ndiyo maeneo ambayo mwamba mpya wa bahari unaingizwa kutoka chini ya uso wa dunia mara baada ya kuunda upya. Huenea mbali na maeneo haya. Katika maeneo haya sakafu ya bahari sio ndefu sana, ni ndogo sana ikilinganishwa na maeneo mengine yaliyo mbali na vijito vidogo vya maji. Mfano wa bonde katika Pasifiki ni East Pacific Rise. Kwa upande mwingine, pia kuna mitandao ya bahari katika Pasifiki ambayo ni nyumba ya mawe ya maeneo ya kina sana. Kwa hivyo Pasifiki ni nyumba ya kina kirefu baharini duniani kote, ambapo kwa kitaalamu kinaitwa Challenger Deep. Katika French Marine ndio ngome ambayo ni Pasifiki iliyoweka kina kirefu katika upande wa magharibi kuelekea mashariki mwa visiwa vya Mariana, na inakaribia kina cha juu cha mita 35,824. Hatimaye uchambuzi wa bahari ya Pasifiki unatofautiana zaidi katika kwa karibu na mashamba makubwa ya ardhi yaliyoko katika nje ya visiwa. Bahari ya vituo vya pwani. Baadhi ya vituo vya pwani katika Pasifiki vimejaa mwamba na huwa na maporomoko ya juu ya milima ya karibu kama vile pwani ya magharibi ya Marekani. Vyanzo vingine vya pwani vinaratibiwa za fulani kama vile pwani ya Chile huwa na kina kirefu haraka kwa matawi karibu na mto wakati mwingine wa maji yanapokuwa yanapumua. Bahari ya Pasifiki ya kaskazini ina ardhi zaidi ndani yake kuliko Pasifiki ya kusini. Kuna hata hivyo minyororo mingi ya visiwa, kisiwa na visiwa vidogo kama vile visiwa vya Micronesia na visiwa vya Marshall katika bahari. Kisiwa kikubwa katika Pasifiki ni kisiwa cha New Guinea. Baada ya kuangalia Baada ya kuangalia topografiki ya bahari ya Pasifiki, sasa tuangalie hali ya hewa ya bahari ya Pasifiki. Hali ya hewa ya bahari ya Pasifiki inatofautiana sana kulingana na usawa wa uwepo wa mashamba ya ardhi au visiwa vya ardhi na aina ya mashambulizi ya hewa kusonga juu ya maji yake, yani mawimbi. Joto la uso wa bahari pia lina jukumu katika hali ya hewa kwa sababu inaathiri upatikanaji na unyevu katika mikoa tofauti. Karibu na ikweta, hali ya hewa ni ya kitropiki, mvua na joto katika kipindi cha mwaka. Mbali ya Pasifiki ya kaskazini na mbali ya Pasifiki ya kusini ni zaidi ya hali ya hewa ina tofauti kubwa ya msimu katika hali ya hewa. Kwa kuongeza, kuna upepo wa biashara msimu katika mikoa mingine ambayo inaathiriwa na hali ya hewa. Bahari ya Pasifiki pia ni makao ya baharini ya kitropikia katika maeneo ya kusini mwa Mexico tangu Juni hadi Oktoba na dhoruba katika Pasifiki ya Kusini kutoka Mei hadi Disemba. Kutokana na bahari ya Pasifiki kuwa kubwa, je, inasaidia nini katika uchumi wa dunia? Uchumi wa bahari ya Pasifiki, kwa sababu inashughulikia asilimia 28 ya ardhi nzima ya dunia nzima. Ina mipaka ya mataifa mengi sana na ina nyumba ya samaki na ni mimea na wanyama wengine mbalimbali. Bahari ya Pasifiki ina jukumu kubwa katika uchumi wa dunia. Inatoa njia rahisi ya kusafirisha bidhaa kutoka Asia hadi Amerika ya Kaskazini, na kinyume chake hupitia njia ya Panama au njia za kaskazini na kusini mwa bahari. Sehemu kubwa ya sekta ya uvuvi wa dunia hufanyika katika bahari ya Pasifiki. Chanzo kikubwa cha rasilimali za asili ikiwa ni pamoja na mafuta na madini mengine huwa yanapatikana katika bahari ya Pasifiki. Bahari ya Pasifiki huunda pwani ya magharibi ya Marekani. Mataifa matano ya pwani ya Pasifiki ikiwa ni pamoja na matatu katika nchi 48 za Alaska na visiwa vyake vingi, na visiwa vinavyofanya Hawaii, Alaska, California, Oregon na Washington. Hii ndiyo bahari kubwa zaidi kuliko bahari zote duniani, na bahari hii ni bahari ya kwanza katika bahari kuu tano zilizopo duniani. Na bahari hii ndiyo yenye bahari yenye kina zaidi kuliko bahari zingine zote katika uso wa dunia. Hapa ndipo tumefika mwisho katika makala hii ya bahari ya Pasifiki. Usikose kujiunga nasi katika habari ya bahari ya pili ambayo tutaizungumzia yenye ukubwa inayofuatia Pasifiki. Habari hizo utazipata hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Kama ni mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, tafadhali bonyeza alama subscribe katika channel yetu na bonyeza ile alama ya kengele. Kisha like video zetu na kuandika comment ya swali au maoni au kipindi gani ungependa kiweze kuonyeshwa katika channel hii ya Fahamu Zaidi Online. Ni mimi wako mtayarishaji na mwandaaji, naitwa Ezra. Nikuage niseme bye bye, tukutane katika kipindi kinachofuata.